Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Maendeleo ya Mifugo kama lipo, kama halipo unaweza ukawasalimu tu halafu basi.
Mheshimiwa yapo. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa siwezi kujizuia kukupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya, na hata huu mkutano huu ni wa kihistoria katika serikali ambazo zimewahi kutawala nchi yetu. Kufanya mkutano mkubwa kuwakumbuka wafanyabiashara mpaka kila wilaya, na hadi leo wako Ikulu hapa kutoa changamoto zao. Hongera sana kwa kazi hiyo nzuri sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto zote zilizozungumzwa na wadau wetu, lakini mimi nataka niseme pia yaliyofanywa na serikali yako hii ya awamu ya tano ni makubwa pia. Mheshimiwa Rais, yamefanyika mambo mengi. Sasa mimi nisiwasemee wenzangu, niseme haya ya kwangu na kwa changamoto ambazo wadau wamezizungumza, sekta ya mifugo na uvuvi. Kwanza, kwa sababu mimi ni mtunza zizi, niwape takwimu za zizi lenyewe lina nini. Idadi ya mifugo tuliyo nayo mpaka sasa hivi, tuna ng'ombe milioni 32.2, tuna mbuzi milioni 20, tuna kondoo milioni 5.5, tuna nguruwe milioni 2, tuna punda 636,997, tuna kuku milioni 79.1, lakini vile vile tuna kuku, kati ya hao kuku wa kienyeji ni milioni 38.5 na kuku wa kisasa ni milioni 40.6. Lakini majini tuna nini? Majini tuna nini? Tuna jumla majini rasilimali yetu yote ukiondoa ukanda wa uchumi wa bahari kuu, tuna tani bilioni 2.8 za samaki ndani ya maji yetu. Kwa hiyo nitaka niseme hilo mheshimiwa, nitaka niseme hilo, nitoe taarifa ya nini kilichomo kwenye zizi lenyewe. Sasa baada ya kutoka kwenye zizi lenyewe, nizungumze baadhi ya mambo machache ambayo yamezungumzwa na wadau wetu. Kwanza niseme kwa muda huu ulionipa Mheshimiwa Rais siwezi kuyajibu yale yote, lakini niseme kwa ujumla kwamba kuna ushauri mzuri sana uliotolewa na wadau, tutaufanyia kazi kama serikali, na mengine machache haya nataka niyaseme hapa sasa hivi. Moja, serikali yako Mheshimiwa Rais imefanya mageuzi makubwa katika kuwalinda wadau. Na wadau waliposema baba walisema juu ya fair competition. Serikali yako ya awamu ya tano, hasa katika sekta hii ambayo niisimamie mimi, ilikataa Tanzania kugeuzwa kuwa dampo. Na wapo wafanyabiashara waliokuwa wanaharibu soko la wengine na kusababisha viwanda vyote vya samaki, viwanda vya mazao ya mifugo kwa maana ya ngozi, nyama, maziwa, vingi vilianza kufungwa hapa nchini kwa sababu watu walikuwa wanaingiza mazao kutoka nje bila vibali, bila kulipia, na mengine hata hajahakikiwa ubora, na mwisho wa siku yanauzwa kwa bei ya chini. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani wakashindwa kushindana. Tumekilia Mheshimiwa Rais, tumekilia na nchi yetu kama tulivyosema, tumekataa kukua dampo. Watu wengi waliokuwa wamefanya hivyo wameacha, na sasa tumevutia uwekezaji mwingi nchini. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais, utafungua viwanda vitatu vikubwa mwezi wa 9. Utafungua kiwanda cha Tan Choice chenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 1000 kwa siku na mbuzi 4000 kwa siku. Utaenda kufungua kiwanda cha Elia cha Longido chenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 5000, ng'ombe 500 kwa siku, lakini na mbuzi 4500 kwa siku. Utaenda kufungua kiwanda cha Galaxy kiko Arusha ambacho kinasindika maziwa katika level ya UHT lita 75,000 kwa siku. Vyote viwanda hivi viko tayari kwa ajili ya kufunguliwa mwezi wa 9 mwaka huu, na wawekezaji wengi mbalimbali wanaomba kuja sasa Tanzania kwa sababu kila anayezalisha anauza, soko liko safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuliona hata hivyo kwamba ukizungumza wavuvi, ukizungumza mifugo, serikali haifanyi biashara, lakini wananchi wanafanya biashara. Sasa tukasema tutaweka dawati la sekta binafsi ili hawa watu wetu wa sekta binafsi wakifika kwenye dawati wapate msaada hata wa mawazo, Wapate msaada, wawalinki hata na taasisi hizi zinazozungumzwa nyingi za serikali. Katika kufanya hivyo tumefanya makubwa. Benki yetu ya TAB mwaka jana iliweza kutoa mikopo ya milioni 900 tu kwa sekta zote. Leo benki yetu ya kilimo imeweza kutoa mikopo mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 zitafikia karibu bilioni 50 kwa sekta ya kilimo, kwa sekta ya mifugo na kwa sekta ya uvuvi. Na haya yote benki zilizokuwepo, benki zetu hizi zingine zote na zenyewe zimetoa mikopo mikubwa sana kwa sekta yetu awamu hii. Na benki ziliamini kwamba wafugaji hawa na wavuvi hawa wakopesheki, lakini tumeondoa notion hiyo. Mpaka sasa hivi kila benki inatamani kumkopesha mvuvi, kila benki inatamani kumkopesha mfugaji. Kwa hiyo haya yanayofanyika kwa serikali yako Mheshimiwa Rais ni makubwa. Sasa labda moja mawili matatu haya ya kodi ya ngozi, niseme la ngozi tu, niishie hapo maana muda hautatosha. Niseme la ngozi. Mheshimiwa Rais, biashara hii ya ngozi,
Wanasema benki hazikopeshi wavuvi, hasa kule Kigoma. Ndio, ehe, malizia.
Mheshimiwa Rais, tulijua hilo la benki kutokuamini sekta hizi za uvuvi, kutokuamini sekta hizi za mifugo. Lakini mimi nimezungumza kwa takwimu, hata kama haijafikia sana tunavyotaka, lakini safari imeanza. Kama ulitoka kwenye milioni 900 leo una bilioni 50, huwezi kusema kwamba kazi haifanyiki. Kwa hiyo kazi inafanyika, twendeni kwa spidi zaidi. Najua tutafanya makubwa zaidi. Kama mwaka huu ni bilioni 50, tunategemea tutaingia hata kwenye trilioni huko miaka inayokuja.
Haya, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.